Ni haki yako kupona.
It is your right to be healed.
Amen.
Ni haki yako kustawi.
It is your right to
Amen.
Kama ukilala, lala kwa amani.
flourish. If you sleep, sleep in peace.
Amen.
Ukitembea, tembea kwa amani.
If you walk, walk in
Amen.
Acha kuwaza vitu ulivyovipitia,
peace. Stop worrying about things that you are given.
Amen.
havina haki juu yako.
They have no right upon you.
Yes.
Katika package ya wokovu, Yesu hajawahi kusema kwa sababu mmeniamini mimi, kila mnapoenda safari ya mbinguni magonjwa yatawaandama, umaskini utawaandama, mtakuwa na madeni kila mtaa.
You have a package for salvation. Jesus never said, because you have believed in me, wherever you go in the journey of heaven, disease will struggle with you. Disease will, that's with death everywhere.
Hakuna package ya namna hiyo.
There is no package like that.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kwamba kwa sababu mmeokoka.
Because you are saved.
Na hii viongozi wengi sisi huko nyuma tulikuwa tunawaandaa watu vibaya.
And this, many leaders in the past, we prepare people improperly.
Mtu akiokoka unaanza kumwambia ndugu, sasa umetangaza vita.
When someone is saved, you start telling him, now brother, you have declared war.
Kwa mtu anajiandaa kwa vita.
Someone prepares himself for war.
Cha kwanza, adui atapambana na uchumi wako.
The first thing, the enemy will fight with your finance.
Utajikuta na wakati mwingine utaingia kwenye majaribu ya uchumi, majaribu ya magonjwa.
You find yourself with tests in finance, the tests of finance.
Jua ndio safari hiyo.
That is a journey.
Hiyo naikataa.
We refuse that journey.
Amen.
Yesu hakutupa safari ya namna hiyo.
Jesus does not give us such a journey.
Yes.
Yesu alituambia ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele,
Jesus told us that he came so that we can be whole and then we have it in
Yes.
tuwe na mafanikio, tuwe nayo tele, tuwe na afya, tuwe nayo tele.
plenty. So that we have prosperity and have it in plenty. So that we have health and have it in plenty.
Hiyo package ya magonjwa inatoka wapi?
That is where is that package of disease coming from?
Hello.
Hello.
Amen.
Sema nina haki.
Say, I have rights.
Na haki.
Sema nina haki
I have rights
Nina haki
ya kustawi,
to
ya kustawi,
ya kufanikiwa, ya
flourish and to prosper
kufanikiwa, ya
kulindwa.
and to be protected.
kulindwa. Hallelujah.
Ndio unakuta mtu kabla hajaokoka alikuwa na ujasiri, baada ya kuokoka ndio muoga kupita kawaida.
Someone who is not saved, how can he have courage after having faith? That when
Amekuwa muoga sababu hajui package yake.
he's become afraid. He does not know the package.
Anajua tu nimeokoka, na anafikiri kuokoka kwake amebahatisha bahatisha tu.
He knows I'm saved. And he thinks he's being saved, that it is by chance.
Kwa anytime akidaidai vitu fulani, Yesu atasema kwanza wewe nilikubahatisha tutoka.
Anytime when he claims something, Jesus will say, and I made you.
Umeelewa? Umeelewa?
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wanakaa kwenye wokovu, sema amen.
There are people who say salvation.
Yaani anafikiri hata Yesu kumuokoa amebahatisha bahatisha.
He thinks even Jesus saving him was by chance.
Sema amen. Kwamba sasa
Amen.
Now, if you start claiming things here, I will chase you, even you.
ukidaidai vitu takufukuza hata kwenye wokovu. Haleluya. Ukianza usumbufu, nachukua damu yangu, hujaokoka tena.
If you start problems here, I will take my blood and you're not saved anymore.
Tumeona mtu akupa lift kwenye gari anaendesha, inabidi hata uwe makini kujibu majibu yake.
When someone gives you a lift in your car and he's driving, you also have to be careful how you answer his questions.
Akiongea kila kitu useme
When he says anything, just accept.
ndio. Sababu ukibisha tu takushusha.
Because if you argue, I will. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Huruhusiwi kuruhusiwa kuuliza swali ovyo.
You're not allowed to ask funny questions.
Sababu ukiuliza sasa, nimekupakia ili unisumbue.
Because if you ask, I carried you so that you disturb me.
Inabidi una discipline sio ya kawaida sana.
You have to have special discipline when you're given a lift.
Ukipewa lift waweza kushushwa njiani.
You can be dropped off on the road.
Wokovu sio lift.
Salvation is not a lift.
Wokovu sio lift.
Amen.
Salvation is not a lift.
Wokovu sio lift.
Amen.
Salvation is not a lift.
Hey, simama waambie watu saba, kuokoka sio lift.
Stand and tell 7 people, salvation is not a lift.
Sio kupewa lift.
It's not being given a lift.
Ni kupewa maisha, ni kupewa haki, ni kupewa kuzaliwa.
It's being given life. It's being given rights. It's being given birth.
Yes. Pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu, pokea uweza.
Receive grace. Receive favor. Receive power. Receive ability.
Yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Whoever comes to me, I will not throw them away ever.
Yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Whoever comes to me, I will not throw them away ever.
Yesu anasema
Jesus said,